Sasa hivi tuko kwenye mbio za kuelekea kufunga mwaka katika upande wa masumbwi, ambapo tutakuwa na pambano la kufungia mwaka tarehe 26 mwezi wa 12 pale Ubungo Plaza. Ambapo kutakuwa na mapambano takriban 6 ya kimataifa na mengine ya kitaifa kama 7 na kutimiza mapambano 13.
Okay.
Kwa ni boxing on boxing day. Kwanza utakuwa ni usiku mzuri wa kipekee kwa maana tulifanya mwaka jana, hii ni season ya 3. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo tunaenda tunafanyia maboresho. Cha kwanza, viwango vya wachezaji wa mabondia ambao wame qualify kuingia kwenye usiku wa mabingwa ni hadhi kubwa kidogo kulinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo sasa hizi tuna mabondia wa nyota 2, mbili na nusu, nyota 1. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo maana yake tunaamini kabisa mchezo utakuwa ni mchezo mzuri, watakuwa ni mabondia ambao wameshaanza kuwa level za kimataifa zaidi, lakini hata mabondia wa kimataifa ambao watakuja ni mabondia ambao ni wakubwa, wana rekodi na wana mchezo mzuri, lolote linaweza likatokea ulingoni. Main fight ni kati ya bondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Selemani Kidunda ambaye atamkuja, amemrudisha baada ya kumpiga Dulla Mbabe, anaitwa Eric Shimanga Katompa. Sasa atapambana na Kidunda, kugombea na Kidunda kuwania mkanda wa WBF. Kwa hiyo itakuwa ni pambano kubwa. Lakini pia kuna Ibrahim Class atapigana na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Lakini kuna Ismail Galiatano atapigana na bondia anaitwa Dennis Mwale ambaye anaishi Afrika Kusini. Lakini pia kuna bondia anaitwa George Bonabucha Uskangaga, yeye atacheza na Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe. Kwa upande wa wanawake kuna Ruthi Chisale kutoka Malawi atacheza na Grace Mwakamele kutoka JKT Tanzania. Kwa hiyo tuna mapambano namna hiyo, lakini pia tuna battle za mtaani, Mabibo Manzese, tuna Oscar Richard, tuna Paul Magesta. Hawa ni watu ambao watashuka ulingoni siku hiyo. Kwa mimi niseme tu watu waje waangalie burudani nzuri ya masumbwi. Hatujawahi kuangusha na wao hawajawahi kutuangusha.
Okay. Tukirudi kwa hili pambano ambalo linamhusisha kati ya huyu kamanda kutoka hapo JWTZ ambaye anaenda kupambana na huyu ni raia wa Kongo le? Wa Kongo.
Wa Kongo, ya.
Na pambano lililopita tunaona kidogo tulipigwa wa Tanzania. Matumaini yakoje na kambi unavyoandaa kama mdau?
Jumatano Kidunda ataonekana hadharani ili Watanzania wamuone. Unajua ukitaka kujua fitness ya mtu ukimwangalia tu unajua huyu mtu ametrain kiasi gani. Lakini pia aje kutuambia Watanzania tutegemee nini. Lakini tunaamini atatutoa kimasomaso. Tumuombee dua nyingi. Na kama kwenye soka shabiki ni mchezaji namba 12, basi kwenye ngumi shabiki ni mchezaji namba 2. Kwa sababu yeye peke yake yuko ulingoni namba 1, namba 2 ni shabiki ulioko nje. Yeah.
Lakini kwa kweli pia hali ya mchezo wa ngumi ndani ya mwaka huu 2021, lakini pia kadri miaka inavyozidi kwenda unaona linapata chachu zaidi ama bado?
Inapata chachu. Tumetoka kwenye ile hatua ya kwanza ya kurasmisha, ambao sasa hivi ngumi, Rais na Amiri Jeshi Mkuu amezungumzia ngumi, Waziri Mkuu amezungumzia ngumi, lakini na viongozi wengi tunawaona wanakuja kwenye mapambano ya ngumi. Waziri mwenye dhamana ya michezo, lakini na mawaziri wengine na wabunge wamekuwa wakija kwenye mechi zetu ambazo tumekuwa tukiziandaa. Kwa hii inaonyesha kwamba mchezo tayari umeshakuwa rasmi. Kwa sasa tunaenda kwenye professionalism, kufanya huu mchezo sasa uwe ni kama taaluma nyingine yoyote na iweze kuwapatia watu wao wapiganaji kipato sasa kama ambavyo nchi nyingine zinaenda. Kwa hiyo hivi tunaingia kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo mwaka huu tunamalizia ile hatua ya kwanza ya kurasimisha.
Una lipi sala mwisho kwa ajili ya mashabiki wa ngumi kuhusiana na mengi ambayo yanakuja kutoka kwenu?
Huu mwaka tumemaliza kwa kishindo, tumefanya mapambano makubwa 4 na tumefanikiwa. Sasa watu wameshazoea idadi ya watu wanaokuja. Hata sasa hivi ukiangalia tukiwa tunaelekea kwenye pambano, wasanii wengi wanaposti mapambano yetu, lakini wanajirekodi sauti, wanasema na wao watakuwepo na wanakuja. Kwa hiyo manake tumeingia kwenye eneo lingine kabisa ambalo sasa tumechukua na kundi ambalo ni lina nguvu, ni kubwa, ambalo halikuwa halionekani kuja kwenye ngumi. Lakini sasa hivi wanakuja wasanii, wanakuja waigizaji, wanakuja watu mashuhuri, wanakuja wanasiasa, wanakuja viongozi. Kwa hiyo tunasema sasa mchezo wa ngumi hasa za kulipwa umesharasmishwa kwa mwaka huu 2021. Kwa hiyo tuombeane Mungu katika mwaka 2022 iwe rasmi zaidi kwa maana ya professionalism, ili tuende level za kimataifa zaidi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.